Hiyo mambo ya kilimo tunapanga mambo tatu. Number one, tunapanga mambo ya inputs. Kama ni mbegu, kama ni mbolea, tuhakikishe ya kwamba imepatikana kwa bei nafuu, ndio watu wote waweze kuzalisha mazao yao, kama ni avocado, kama ni mahindi, kama ni chai, kama ni kahawa, ipatikane. Kahawa saizi bush moja, kilo inapatikana mbili, tatu, tano. Tunataka kuhakikisha kwamba we double or triple the productivity of our tea bushes, of our coffee bushes, of avocado na ile mimea yote ambayo tunazalisha. Na pia hata kama ni maziwa, tuhakikishe kwamba ile ng'ombe inapata kilo 3, tuwasaidie wakulima na mambo ya chakula ya mifugo, ndio tuhakikisha kwamba anapata kilo 15, 20, 25, 30, ndio kila mtu aweze kuweka pesa wapi? Kwa mfuko. Jambo la pili, tupange kwa kilimo mambo ya soko. Ipatikane soko ambaye mkulima anaweza kuuza bila ya kusumbuliwa na mabroka, bila ya kusumbuliwa na macartel, bila ya kusumbuliwa na watu wa katikati. Kila mtu aweze kufika kwa soko apate ile bei ya sawasawa ya mazao yake. Sijui kama tunaelewana. Mliona juzi nilikuwa nimeenda kukutana na watu wa Nyeri, nikasema pale avocado hii moja ambayo tunauza hapa shilingi 20, China inauzwa kwa duka shilingi 250. Nyinyi mnanisikia? Mimi nilikuwa nimesema jana juzi 150 kwa sababu niliwacha ikiwa 150. Saa hii imefika 250 avocado moja ambayo tunauza hapa shilingi 20. Nyinyi mnanielewa? Eh? Ati? Ati shilingi 5? Haiya. Eh? Shilingi 5. Sasa niwaulize, kama inauzwa hapa shilingi 5 na duka kule China inauzwa 200, shilingi 250, hiyo moja hiyo inauzwa hapa shilingi 5. Mnaona iko shida? Hiyo ndio soko, lazima tuondoe mabroka na huyu mkulima aweze kupata ile soko, ile bei inapatikana kwa supermarket, at least apate nusu ya hiyo bei inapatikana kwa supermarket. Sijui kama tunaelewana?